Taarifa mpya kwa upande wa mashabiki wa Simba na wote ambao wamekuwa karibu na kuipenda, lakini pia kuichangia kifikra, mawazo, hata kipesa na viingilio vyake timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni taarifa ambayo inawahusu kwa asilimia zote. Kabla sija kusomea na kukuwekea vizuri maandishi ya taarifa hizi kama ilivyotoka kutoka kwa msemaji Ahmed Ally, nikukumbushe kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unajiunga nasi na kukaribisha zaidi kuweza kuwa mwanafamilia yetu, hasa kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Neno subscribe hapo chini utaligusa, kisha ubofye alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa mdau wa kwanza kabisa ambaye ni wajibu wako kutopitwa na habari hizi za michezo, utazipata kwa muda na wakati sahihi kabisa. Ahmed Ally ameongea mengi na kutoa taarifa kwamba timu ya Simba tayari iko kujipanga katika michezo ifuatayo, na michezo ambayo kwao ni muhimu sana kwenda kunyakua pointi za msingi kurudi nazo pale Jangwani, kwenda kuwavimbia zaidi, kwa sababu wanayanga wamekuwa kama wakiweza kuleta dharau hivi kwa Simba, na kwa kuwa Yanga ilikuwa ikiendelea juu na kuwa kinara, sasa timu ya Simba wao binafsi wameona warejeshe ile furaha na amani yao tele ambayo ilikuwa imepotea. Sasa Ahmed Ally ameweza kuzungumza na mashabiki kwa kuwaambia kwamba wakati huu sio wakati tena wa kuendelea kulialia, ni wakati ambao wa watu kuweza kuipambania na kuiombea na kuipambania timu ya Simba, kwani kuna wachezaji wengi mahiri ambao tayari Simba wanawapokea katika dirisha dogo la usajili linalofunguliwa siku za hivi karibuni, na sinki ni kama bado wiki 2-3 hivi liweze kufunguliwa dirisha hilo la usajili.